Uwanja wa Nyumbani.
Ningekuwa mimi ndo mwenyekiti wa serikali za mitaa, cha kwanza kama
Swali si ndo lile lile. Swali ndo lile lile.
Huu ndio uwanja.
Habari Nasma, mambo, unaendeleaje?
Salama. Poa. Naendelea vizuri.
Jamani, pole, sijui hongera, eti nisemeje?
Asante. Asante, asante. Hivyo hivyo.
Niseme pole au niseme zote?
Sema zote. Mimi naitwa Nasma Saidi, nina wazazi wangu baba na mama na tuna uwezo tu mzuri. Lakini nimeamua tu nitafuta maisha yangu mwenyewe. Mimi nilifunga ndoa 2010.
Ehe.
Mtoto wangu wa kwanza nikapata 2011, mtoto wangu wa pili nikapata 2013.
Okay, kwa hiyo Nasma ni mama mwenye watoto wawili.
Watatu.
Ah, watatu. Ehe, watatu.
Na watatu nimempata 2010.
Okay.
Watatu nimepata 2017.
2017 ambaye ndio huyu hapa nayemuona.
Yeah, ndo huyu hapa yeye.
Jamani, wasalimie waambie hai watazamaji. Anaitwa nani?
Anaitwa Abdul Nasir.
Abdul Nasir.
Yeah.
Nasir, uko la ngapi?
La pili.
Uko darasa la pili, unasoma wapi?
Kombozi.
Aya, wasalimie wazazi wako kwenye TV. Waambie shikamoni wazazi. Oh, wow. Sasa inakuwaje unakuja na mtoto mpaka huku mami?
Sina msichana.
Ah, hauna msichana wa kazi.
Sina msichana wa kazi. Ndo naamka, nimeanza kuamka naye ana miezi 3.
Okay.
Mpaka alipofikia sasa hivi ana miaka 8.
Unaamka naye toka akiwa na miezi 3.
Akiwa na miezi 3 mpaka sasa hivi ana miaka 8 huyu.
Wow. Ah?
Kakulia hapa hapa.
Mtazamaji wa East Africa TV, kaa hapo hapo uwanja wa nyumbani. Niko na Nasma, mama lishe ambaye shughuli zake anaanza kwa kupika supu kama ulivyomsikia. Kwa hiyo tutakupa shughuli zake zote mpaka vile anavyomaliza. Nasma hapa. Oh yeah.
Huu ndio uwanja wa nyumbani.
Huu ni uwanja wa nyumbani. Sasa tumefika kwenye eneo la kazi kama ambavyo uliniona tu wakati tunapakua mizigo kwenye gari kuja hapa. Hili ndio eneo la kazi ama ndio ofisi ya Nasma Said, mwanamke mjasiriamali, mwanamke kinara, mimi namuita mpambanaji kweli kweli, mwana pilika pilika halisi. Sasa nataka tuendelee na part B. Tulikuwa kwenye part A. Tuendelee na part B. Part B sasa tunazungumza uwekezaji aliyoufanya kwenye biashara yake hii ya mama lishe. Unajua kwa nini tunaita mama lishe? Unajua tunaendeshaga mashindano yetu ya mama lishe, unatuonaga?
Waga naonaga hapa uwanjani hapa.
Ndio. Kwa hiyo nimefika hapa nimekumbuka. Au ushawahi kushiriki?
Naona alafu ulishawahi kuja kunywa supu hapa?
Nishawahi kuja kunywa supu. Unajua nimekuangalia muda mrefu na sasa nishawahi kuja kunywa supu hapa.
Sawa kabisa, sawa kabisa.
Jamani, watu tunakumbukana.
Sawa kabisa.
Wow. So Nasma, hebu tuambie uwekezaji wakati unaanza hii biashara yako, uliwekeza shilingi ngapi?
Nilianza kuweka tu kidogo kidogo, nikipata 2000, 3000 naweka, nikipata 4000 naweka, mpaka hapa mahali nilipofikia.
Ulianza na shilingi ngapi mtaji, unaweza ukakumbuka?
Nilianza na 40,000.
40,000, ambapo ulianza kununua nini kwa 40,000?
Nilianza kununua kichwa kimoja. Nikaanza na kilo 3 za ngano.
Okay.
Mpaka hapa ndo changamoto kubwa tunaipitia.
Moto kubwa ambayo unaipitia sasa hivi. Oh, kwa hiyo wanakujaga hapa nini? Ndio hao wanaitwa mgambo ama ni nini?
Wa TANESCO. Ile ni eneo la TANESCO.
Hili ni eneo la TANESCO. Hapo shughuli pevu. Kwa hiyo akicharuka huko
Ukicharuka huko ndo hivyo tunafukuzwa.
sawa sawa, na ukimaliza biashara yako.
Pata hiyo elimu.
Umeona sasa wadau ambao mnatutazama wa masuala ya taasisi za kifedha, wajasiriamali kama hawa kwenye maeneo kama haya, East Africa TV tunawaleta kwenu sasa. Nimebakia ninyi kuweza kuwashika mkono. Kwa mfano kama Nasma hana elimu ya jinsi atakavyonufaika na zile akaunti za wanawake au akaunti za wajasiriamali. Kwa hiyo fursa ni hii hapa, unaweza ukatutafuta sisi uwanja wa nyumbani East Africa TV tukawakutanisha na wajasiriamali kama hao, kwa sababu Nasma kiukweli anahitaji elimu hiyo. Kama kwa siku anatengeneza faida ya shilingi 50,000, ikatokea taasisi ya kifedha ikamshika mkono, anafika mbali huyu, kwa sababu kama kwa siku ni 50,000, hebu niambie kwa wiki ni shilingi ngapi? Sasa nimepata taswira nzima ya biashara yake. Leo tuko naye hapa. Ngoja sasa nione jinsi wateja watakavyokuja na atakavyowahudumia. Nasma, nataka nione jinsi unavyowahudumia wateja wako sasa.
Tuko pamoja, tuko pamoja. Tuko pamoja.
Huu ndio uwanja wa nyumbani.
Mpaka sasa hii saa 10 alfajiri Tumekutana sokoni pale Garment anakochukulia nyama, nyinyi wenyewe mliona alfajiri na mapema. Mwanamke kama huyu ni wa kumsupport, ni wa kumshika mkono. Jamani, taasisi za kifedha ambao mnatoa elimu ya biashara, wapi anapatikana Nasma? Ni hapa soko la Mabibo. Hata ukitutafuta sisi East Africa TV tutakuconnect naye. Tunachokitaka Nasma aweze kufikia ndoto yake hiyo ya kumiliki mgahawa mkubwa ambako huko atapika biashara nyingine. Ana ndoto kubwa sana. Uko wapi wa kumshika mkono? Anakusubiri. Tupo tayari kukuunganisha naye. Mimi ni Rita Chualo na kuaga kutoka uwanja wa nyumbani. Pilika pilika za East Africa Radio tunazileta baka kwenye TV. Cheers!
Uwanja wa nyumbani.
Ningekuwa mimi ndo mwenyekiti wa serikali za mitaa, cha kwanza kama
Swali si ndo lile lile. Swali ndo lile lile.
Huu ndio uwanja wa nyumbani.